Tunajua ni kwa neema tu.
Hallelujah.
Haleluya.
We are going to read
Tunaenda kusoma
our Bibles from the book of John.
Biblia zetu kutoka kitabu cha Yohana.
In the times like this,
Katika majira kama haya,
this was a week
hii ilikuwa ndio wiki
when the Lord
ambayo Bwana
was about to be crucified.
alikuwa akielekea kusulubishwa.
Hallelujah.
Haleluya.
When Jesus was about to be crucified,
Wakati Yesu alikuwa anakaribia kusulubishwa,
the Bible tells me
Biblia inaniambia
that he gathered his disciples
kwamba aliwakusanya wanafunzi wake
and he gave them some words
na akawapa maneno fulani
to say, now the time has come.
kuambia kwamba sasa wakati umewadia.
Amen.
Amen.
And when he said the time has come,
Na aliposema wakati umefika,
the Bible tells me
Biblia inaniambia
that he asked for his disciples to go into the village.
aliwauliza wanafunzi wake waende kwenye kijiji fulani,
And when they went into the village,
na walipoenda kwenye kile kijiji
he said to them, you shall find a man,
aliwaambia, mtamkuta mtu,
and this man is carrying a clay pot.
na mtu huyu amebeba mtungi,
And when you find him,
na mtakapompata mwambie,
tell him that where is the donkey?
je, punda yuko wapi?
Hallelujah.
Haleluya.
Because the Lord has said
Kwa maana Bwana amesema
he wants to use the donkey.
anamtaka punda mtumie.
Amen.
Amen.
And the Bible says that when they showed him where the donkey was,
Biblia inasema walipomuonyesha palipokuwa na yule punda,
when the donkey was untied,
ule punda alipofunguliwa
he said he wants to use it.
akasema namtaka nimtumie.
Amen.
Amen.
Just imagine.
Hebu fikiria,
You don't know this person.
humjui mtu huyu, wajui watu waliokuja kumchukua punda, lakini wanakuambia useme hivi,
You don't know these people who have come to approach you. They are telling you to say, where is it? Where is a donkey?
yupo wapi huyo punda?
Loose him.
Mfungue.
God wants to use him.
Bwana anamhitaji amtumie.
Jesus wants to use him.
Yesu anamtaka amtumie.
And they loosed the donkey.
Na wakamfungua ule mwanapunda.
And the Bible says, Jesus, he entered into the city of Jerusalem.
Na Biblia inasema Yesu akaingia katika mji wa Yerusalemu.
When he entered into the city of Jerusalem, some people plucked off the branches of the palm tree.
Alipoingia katika mji wa Yerusalemu, baadhi ya watu walikata miti, walikata matawi ya miti
They laid them on the ground.
wakalaza njiani ili apite.
And as he was passing, people were saying, Hosanna.
Na alipokuwa anapita juu yake, watu walikuwa wanasema Hosana.
They were singing unto him, Hosanna, which means save now.
Walikuwa wanamwimbia Hosana, inayomaanisha kwamba sifa sasa, inayomaanisha kwamba okoa sasa,
Save now. He is the same person whom they denied, but this time, when he's entering again into the city, they are saying, save now.
kwamba ni mtu yule yule ambao walimkataa, lakini wakati huu anaporudi tena katika mji ule wanasema sasa okoa.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says in the book of Isaiah, chapter 7, verse 14, that the time is coming that a virgin shall conceive and shall bear a son, and you shall give him the name Emmanuel.
Biblia inasema kule kwenye kitabu cha Isaya sura ya 7 mstari wa 14 kwamba wakati unakuja kwamba bikira atapata mimba, naye atazaa mwana wa kiume, na atapewa jina Emmanuel.
Hallelujah.
Haleluya.
So this child who was about to be born, he was not just born in vain, but he was born so that you and me can have salvation.
Kwa hivyo mtoto huyu aliyekuwa anaelekea kuzaliwa hakuwa mtoto aliyezaliwa bure tu, lakini alizaliwa ili mimi na wewe tupate kuokoka.
Hallelujah.
Haleluya.
Now this salvation, it could not just come, but it took his life.
Lakini wokovu usingekuja tu, lakini ulihitaji kuchukua maisha yake,
It took him to be nailed on the cross of Calvary.
Ulihitaji yeye atundikwe kwenye msalaba.
Amen.
Amen.
Now, before he left, before he was crucified, he sat with his disciples.
Sasa kabla ya kuondoka, kabla ya kusulubishwa, alikaa na wanafunzi wake,
And when he was with them, he started giving them some instructions on how to live, because he was about to go.
na alipokuwa pamoja nao alianza kuwapa maelekezo fulani jinsi ya kuishi, kwa sababu alikuwa anaelekea kuondoka, alikuwa anaelekea kufa.
He was about to die. But before he died, he wanted to prepare his people.
Lakini kabla ya kufa aliwataka kuwafundisha.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus is preparing us even today.
Yesu anatuandaa hata leo.
The same way the disciples felt that day.
Vile vile wanafunzi walivyohisi,
Because when he was giving them the farewell,
kwa sababu alikuwa anawaaga,
some of them even started asking, "Sir, we want to know who's going to be greater among us?"
baadhi yao wakaanza kuuliza, sasa nataka tujue mwalimu, nani anaenda kuwa kiongozi wetu tena?
Jesus said, "He who is humbled is the one that I shall lift up."
Yesu akasema, yeyote atakayenyenyekea yeye ndiye atakayekuwa kiongozi.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, the death of Jesus Christ, it has brought us salvation.
Sasa kifo cha Yesu Kristo kimetuletea wokovu.
The whole purpose as to why Jesus was born,
Sababu ya Yesu kuzaliwa
it was for salvation.
ilikuwa kuleta wokovu.
Hello.
Halo.
And salvation could only come through the crucifixion.
Na wokovu ungekuja tu kupitia kusulubishwa.
Amen.
Amen.
So without the crucifixion,
Kwa hivyo maana yake bila kusulubishwa hatungekuwepo na wokovu.
there was no salvation. So it took Jesus to be crucified in order for you and me to be saved.
Kwa hivyo alichukua Yesu ili asulubishwe, ili mimi na wewe tupate kuokoka.
The book of Hebrews says there is no remission of sins
Kitabu cha Ibrania kinasema hakuna ondoleo la dhambi bila kumwaga damu.
without the shedding of blood. So the cross was important.
Kwa hivyo msalaba ulikuwa muhimu sana.
The cross is important.
Msalaba ni wa muhimu hata sasa.
It is through the cross.
Ni kupitia msalaba tu hapo ndipo napata maisha yetu.
That's where we find our lives. It's through the cross.
Ni kupitia msalaba hapo ndipo Yesu alisema yote yameisha.
That's where Jesus is saying, it is finished. When he was on that cross, the Bible says the soldier came and pierced on the side of his ribs.
Alipokuwa juu ya msalaba, Biblia inasema askari alikuja na akamdunga kwenye umbavu wake.
There came forth blood and water.
Hapo katoka damu na maji, na damu na maji vilipomtoka, Yesu
And when the blood and water came out, when Jesus was about to die, he said, it is finished.
alipokuwa anakaribia kufa akasema imekwisha.
When he said it is finished, he was saying the work that he had come to do
Aliposema imekwisha, alikuwa anamaanisha kwamba kazi alikuja kufanya
had now come to finish.
ilikuwa imefikia mwisho.
The work that he came for, it is now here to be established.
Kazi aliyokuletwa kufanya imekwisha sasa. Sasa ithibitishwe.
Hallelujah.
Haleluya.
2 Timothy
Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16.
chapter 3, verse 16. Somebody to read for us.
Mtu mmoja atusomee
First Timothy
Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16.
3:16.
Sura ya 3:16. Biblia inasema, Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wake wa 16. Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulika kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
So the English Bible says, and without controversy, great is the mystery of godliness.
Biblia Kiingereza.
God was manifest in the flesh, justified in the spirit, preached unto Gentiles, received up into glory, seen by angels. Hallelujah.
Amen.
So this scripture says that God,
Kwa hivyo andiko nasema kwamba Mungu
who was in the spiritual form,
Yeye alikuwa katika mfano wa roho.
when he wanted to save man,
Alipotaka kumwokoa mtu
he came in the flesh.
alikuja akavaa mwili wa mwanadamu, na mwili huu
And this flesh is known as Jesus Christ.
unajulikana kwa jina Yesu Kristo.
So the God who made everything,
Kwa hivyo Mungu aliyefanya na kuumba kila kitu
he had to leave all the glory.
alihitajika kuacha utukufu wote, na akasema
And he said, for me to save this man, because man is in the flesh,
ili mimi niokoe mtu huyo, kwa sababu mtu katika mfano wa mwili,
I have to be like him.
lazima nami niwe kama yeye.
And the only way that he became like us
Na njia pekee ya kuwa kama sisi
is when Jesus was born.
ndio wakati Yesu alipozaliwa.
When Jesus was born, he came to save, to seek and to save
Yesu alipozaliwa alikuja kutuokoa, kututafuta na kupokoa
that which was lost.
hii kile kilichokuwa kimepotea.
You and me, we were once lost.
Wewe na mimi tulikuwa tumepotea.
You and me, we were on the way going to hell.
Wewe na mimi tulikuwa tunaelekea kuzimu.
You and me, we were all cursed.
Wewe na mimi tulikuwa wote tumelaaniwa, lakini kwa sababu ya upendo wa Yesu akasema, hawa ni watu wangu, nilimuumba mwanadamu kwa mfano wako, siwezi kumwacha akapotea, siwezi kumwacha kaenda kuzimu, lakini nitatafuta njia ili tu nikamrejeshe kwa ajili yangu mwenyewe.
But because of the love of Jesus, he said, these are my people. I made man in my own image. I cannot let him go astray. I cannot let them go to hell. But I'll find a way in order to bring man to myself. So the death of Jesus on the cross, it is all the only way, the only plan to our salvation.
Kwa hivyo kifo cha Yesu msalabani ndio njia pekee, mpango pekee juu ya maisha yetu.
Without the death of Jesus, you and me, we stand nowhere.
Bila kifo cha Yesu, wewe na mimi hatuna chochote.
But what a lovely God we serve.
Lakini nachompenda Yesu
What a powerful God we serve.
ni jinsi Mungu wangu alivyo mzuri.
He saw our sin and he said, I'll manifest in the flesh so that I can show the love that I have for man.
Aliona dhambi zetu na akasema nitadhihirika katika mwili ili kaweze kuonyesha upendo ndio nao kwa watu wangu.
What a greater love.
Je, ni upendo mkuu aina gani?
The Bible says there is no greater love like this.
Biblia inasema hakuna upendo wote mkuu kama huu,
The love that takes somebody to die on the cross of Calvary.
upendo unaogharimu mtu kufa msalabani kwa ajili ya watu wengi.
You and me today, we can say we love somebody, but we cannot die for somebody.
Wewe na mimi leo hii tunaweza kusema naupenda mtu, lakini hatupo tayari kufa kwa ajili ya mtu.
But look what Jesus, the Bible says, though he was equal with God, but he never wanted to look like God.
Lakini angalia Yesu, Biblia inasema ingawa alikuwa mfano sawa na Mungu, lakini hakupenda hilo, hakutaka kuangalia hiyo.
He took the cross.
Alichukua utukufu akaweka pembeni.
He died on the Calvary. When he died there, the Bible says some people were celebrating.
Alipokufa pale, Biblia inasema baadhi ya watu walikuwa wanashangilia, wengine walikuwa wanashangilia, shetani alikuwa amefurahi.
Hell started celebrating. The devil was happy. And the Bible says when he died, he went to hell and he went to paradise.
Na Biblia inasema alipokufa alienda kuzimu moja kwa moja, na akaenda kuzimu, akachukua ufunguo kutoka kwa adui.
He took the keys from the enemy. The enemy has got no power.
Adui hana nguvu tena, shetani hana nguvu tena, kwa sababu ufunguo upo pamoja na Yesu.
The devil has got no power because the key is with Jesus. When he has taken the key, he has taken the key to open your finances, the key to open your barrenness, the key to open your job, the key to open your business.
Alipochukua ufunguo, amechukua ufunguo kufungua uchumi wako, ufunguo kufungua utasa wako, ufunguo kufungua kazi yako, ufunguo kufungua biashara yako.
Jesus has brought us salvation.
Yesu ametuletea wokovu.
Thank you, Jesus, for the death of Calvary.
Asante Yesu kwa ajili ya wokovu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Had it not been for the death of Calvary, my life was at stake going to hell.
Kama usingekufa, upendo wangu, uhai wangu ulikuwa hauna chochote.
Thank you, Jesus, for Calvary.
Asante Yesu kwa ajili ya kunifia.
Thank you for Calvary.
Asante Yesu.
We know you were beaten.
Tuliokuwa nimepigwa, tunajua ulilia,
We know you cried. We know it was not easy.
najua iko nyepesi, ilikuwa jambo gumu sana, lakini Bwana ulikubali ili nipate kuokoka.
It was a hard thing. But Lord, you did it so that I can have my salvation. Thank you, Jesus, for the cross of Calvary.
Asante Yesu kwa ile nguvu ya Kalvari.
Thank you, Jesus, on the cross of Calvary.
Asante kwa ajili ya nguvu ya Kalvari.
It's the Calvary where you were nailed.
Ni Kalvari tu ambapo uliwekwa, ulitunduka kuona uchungu uliohisi walipokupiga misumari, kwa sababu ulitaka mimi pate kuokoka.
I can see, oh Lord, the pain that you felt where they nailed you because you wanted me to have my salvation. Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Lord, we pray that let your people to preach this gospel, the gospel that they have forgotten, the only gospel that we have, according to the book of Galatians, chapter 1, verse 8, it says the gospel that we preach is the death, burial, and resurrection of Jesus Christ.
Baba, nakupa sifa. Niwache watu wako wahubiri habari njema hii, injili ambayo imekuja, injili ya pekee nilionayo kulingana na kitabu cha Galatia sura ya 1 mstari wa 8. Biblia inasema ni injili ya pekee ni kufa na kuzikwa na ufufuo wa Yesu.
2 Corinthians chapter number 3, verse 15 says that this same gospel, which talks about the death, burial, and resurrection of Jesus Christ,
Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari 15 inasema Yesu, inazungumza kuhusu kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo.
when it has come to us, it's the gospel that we must preach every time.
Imetujia sisi, ni injili ambayo tunaihubiri.
Without this gospel, there's nothing that we can preach.
Bila injili hii hakuna chochote ambacho kuhubiri.
Stay in the church which believes that Jesus was once crucified.
Kaa ndani ya kanisa ambayo inaamini kwamba Yesu alisulubishwa siku moja.
Stay in the church which believes that Jesus rose from the dead.
Kaa ndani ya kanisa ambayo inaamini kwamba Yesu alikufa msalabani.
When he died on the cross of Calvary, he said, it is finished.
Alipokufa msalabani Kalvari, alisema imekwisha, imekwisha.
It is finished. Poverty is finished.
Umaskini umekwisha, njaa imekwisha,
Drunkenness is finished. All diseases are finished.
kila magonjwa imekwisha.
Oh, what a great cross.
Ni Mungu mkuu katika.
Oh, what a great death of Calvary.
Ni siku gani kuu kama hii
It has come to relieve me.
imekuja kunikomboa,
It has come to set me free.
imekuja kuniweka huru.
Jesus has come to set you free.
Yesu amekuja kuniokoa.
You are no longer under the bondage of the devil.
Wewe haupo tena chini ya kifungo.
The devil is a liar.
Shetani ni mwongo.
The devil is a failure.
Shetani ni mwongo.
He failed from the beginning.
Alishindwa tangia mwanzo.
This is why when you are in the presence of the Lord, you must have the freedom.
Hii ndio sababu unapokuwa uweponi mwa Bwana lazima uwe na huru, lazima uonyeshe kwamba wewe sio,
You must show it that you are no longer bound, but Jesus has set you free.
lakini Yesu amekuweka huru.
Hallelujah.
Haleluya.
We were heading to hell, but Jesus, with his love, said, I cannot leave my people alone.
Tulikuwa tumeelekezwa kuzimu, lakini Yesu na upendo wake akasema siwezi kaacha watu wangu.
Hallelujah.
Haleluya.
The death that you were supposed to take,
Kifo ambacho mimi na wewe tulikuwa tufe akakichukua.
he took it. According to the Old Testament,
Kulingana na Agano la Kale,
the death of the cross,
kifo cha msalaba
it was for the people who had wronged the government.
ilikuwa ya wale watu ambao walikuwa wamekosea serikali, watu majambazi,
Criminals were the people who were supposed to die like that.
ndio watu waliotajiwa hitajika kufa.
But Jesus said, it is better I look like a criminal.
Lakini Yesu akasema ni vyema nijue nife kama ni vyema
It is better they can dress up me with a crown of thorns.
wanivalishe miba, ni vyema
It is better they can pierce me with a sword.
wanidunge mimi na mishale niache nifanye, ili mtu huyo ambaye niliumba kwa mfano wangu wenyewe
Let me do it so that this man who I created in my own image, he should know that I love him.
ajue nimempenda.
Hallelujah.
Haleluya.
It's only the love of Jesus that made Jesus to come and die on the cross.
Anaona upendo wa Yesu uliomfanya kuja kufia msalabani.
Hallelujah.
Haleluya.
Before he died, he spoke to his disciples to say, times are coming when you shall face persecution.
Kabla hajafa aliongea na wanafunzi wake akamwambia, muda utakuja ambao mtakumbana na mateso, mtapitia wakati mgumu, lakini wakati wenu ni kwa kutulia, sio wakati wenu kuacha kuabudu.
You shall go through hard times. But it is not your time to relax. It's not your time to stop worshiping. My brother, my sister, we are living in times when things are difficult, when the economies are hard, when everybody is crying.
Ndugu yangu, dada yangu, tunaishi nyakati ambapo vitu ni vigumu, uchumi ni mgumu, kila mtu analia, lakini kwa mwanadamu hatutakiwi kuwa anafanya anachofanya.
But as for you and me, we shouldn't do what they do. We are the children of God.
Sisi ni wana wa Mungu.
He redeemed us. He saved us.
Alituokoa, alituokoa.
We are no longer the same.
Sisi hatufanani nao.
Thank you, Jesus, for the cross.
Sisi tulifiwa msalabani.
Hallelujah.
Hallelujah.
What do you preach today?
Tunahubiri leo hii?
What do you preach today?
Tunahubiri nini leo hii?
What are the churches preaching today?
Kanisa nahubiri siku ya leo.
People have forgotten the message of the cross.
Watu wamesahau ujumbe wa msalaba.
Hallelujah.
Hallelujah.
The cross is still there.
Msalaba upo pale.
The blood that he shed on that day is still dripping.
Damu aliyomwaga siku ile bado inanena.
It is still fresh.
Bado ni fresh.
So that you and me can reactivate the salvation that he provided for us.
Ili mimi na wewe tuweze kuactivate wokovu aliotuletea.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now, before he died, the Bible says there was this night that he went into the garden.
Sasa kabla hajafa, Biblia inasema kulikuwa usiku alipoenda kwenye bustani.
And in this garden, it was called the Garden of Gethsemane.
Ndani ya ile bustani ilikuwa bustani ya Gethsemane.
As he was there, the Bible says that he started praying.
Alipokuwepo pale, Biblia inasema akaanza kuomba.
And when he prayed, it wasn't an easy situation.
Wakati alikuwa anaomba, hakuwa katika hali hii.
It was a rough time.
Ilikuwa wakati mgumu.
It was a hard time.
Ilikuwa wakati mgumu.
And he even said, the flesh is not willing,
Na akasema, tazama mwili hauko tayari.
but the spirit is willing.
Roho radhi, lakini mwili hauko tayari.
If this cup
Katika kikombe hichi kinipite, kiniepuke.
can pass me, let it pass. But if it is your will, let it be done.
Lakini ikiwa ni mapenzi yako, basi wache nikakinywe.
Hallelujah.
Hallelujah.
It was all because of the love.
Ilikuwa yote kwa ile upendo.
The Bible says that he prayed, he sweated, and the drops of the sweat that he was sweating, they looked like the drops of blood.
Biblia inasema akaomba, akatoa jasho, na majasho lake ambayo alikuwa anatoka lilionekana kama matone ya damu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Why?
Kwa nini?
It's because of you and me.
Kwa sababu ya kwangu na wewe kwako.
So that today we can have this salvation.
Ili leo hii tuweze kuwa na wokovu.
So that today we can have the liberty.
Ili leo hii tuweze kuwekwa huru.
But woe unto people who don't want to repent.
Lakini ole wao wasiotaka kutubu.
This is your time to repent.
Hii ni wakati wako kutubu.
This is your time to be reminded that one day Jesus is coming.
Hii ni wakati wako kukumbushwa kwamba siku moja Yesu anarudi.
And when he's coming, he's no longer coming to die.
Na anaporudi haji tena kufa.
When he's coming, he will no longer be on the cross, but he's coming as a king.
Anaporudi hatakuwa tena msalaba, lakini anarudi kama mfalme, anarudi kama mwamuzi.
He's coming as a judge. Oh, what a great God.
Ni Mungu mkuu sana.
Revelation chapter number 1, verse 8.
Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 8, Biblia inasema,
The Bible says, I am the Alpha and the Omega, the beginning and the ending, the one whom you had crucified.
anasema mimi ni mwanzo tena mwisho, mwanzilishi na mkamilifu. Yeye aliyesulubishwa na sasa anamiliki kila kitu, ana nguvu.
I now own everything. Listen, my brother, my sister, Jesus is the Alpha and the Omega.
Ndugu yangu, ndugu yangu, dada yangu, Yesu ni mwanzo tena mwisho.
He is the beginning of your life and he knows the end of your life.
Yeye ni mfalme wa uzima.
There is nothing that you can do if you don't believe in him.
Hakuna chochote unaweza kufanya ikiwa uamini ndani mwake.
There's nothing that you can do without the cross of Jesus.
Hakuna chochote unaweza kufanya bila msalaba wa Yesu.
Had it not been the cross, we were not going to be here today.
Ingekuwa msalaba, tusingekuwepo hapa leo.
Had it not been for the cross, we were not going to preach today.
Isingekuwa msalaba, usingeweza kwenda kupreach.
But we preach because of the cross.
Tunahubiri kwa sababu ya msalaba wa Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
The same Jesus is saying, he who wants to follow me, let him
Yesu yule yule akasema, yeyote aliye tayari kunifuata, wacha yeye abebe msalaba wake mwenyewe na anifuate.
carry his own cross and follow me. Hallelujah.
Hallelujah.
Where is your cross today?
Msalaba wako uko wapi?
Where is your cross today?
Msalaba wako uko wapi leo?
You should feel it.
Lazima uwe nao.
If Jesus carried a cross, remember that there was a time that the cross was too heavy, but he pushed on.
Ikiwa Yesu alibeba msalaba, kumbuka kulikuwapo wakati ambao msalaba ulikuwa mzito, lakini alisonga mbele.
He moved with it so that you can be saved.
Alisonga nao mbele ili ukapate kuokoka.
Carry your cross.
Pale msalabani, beba msalaba wako.
Carry your cross. Carry your cross.
Beba msalaba wako.
Whether things are hard, carry your cross.
Hata kama vitu vigumu, beba msalaba wako.
Whether you are hungry, carry your cross.
Hata kama una njaa, beba msalaba wako.
Whether you are divorced, carry your cross.
Hata kama umeachwa, beba msalaba wako.
If you want to follow Jesus, know how to carry your cross.
Ukitaka kumfuata Yesu, jua jinsi ya kubeba msalaba wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Never allow anybody to disturb you.
Usiruhusu mtu yote akusumbue.
Don't allow anybody to give you their cross for you to cry for them.
Usiruhusu mtu yote kukupa msalaba ili umbebee.
Carry your own cross.
Abebe msalaba wako mwenyewe.
Tell them, my brother, my cross is too heavy.
Mwambie jirani yako, ingawaje msalaba ni mzito, lakini sihitaji msalaba mwingine.
I don't need another cross. I am carrying my own cross as I follow Jesus.
Nitaubeba wa kwangu huu kama anavyomfuata Yesu.
Oh, what a great God.
Yeye ni Mungu mkuu kiasi gani?
He has given us an example that he died on the cross.
Ametupa mfano kwamba alikufa msalabani.
The same way that he died is the same way that you have to repent.
Vile vile alivyokufa ndivyo hivyo unavyotaka kutubu.
The same way that he was buried is the same way we get buried when we are baptized in his name.
Vile alivyozikwa ndivyo vile anavyozikwa sasa. Unapobatizwa kwenye maji, haleluya, nguvu ile ile ambayo ilifanya kufufuka kutoka kwa wafu tunaipokea tunapopokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
Hallelujah. The same power that made him to rise from the dead, we receive it when we receive the power of the Holy Spirit. When you have the power of the Holy Spirit, that day of judgment, when the trumpet shall sound, the Bible says in the book of Thessalonians, chapter 4, verse 11, that those who died in Christ first shall rise and they shall meet the Lord in the air.
Unapokuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, hiyo siku ya hukumu, wakati trumpet itapika, Biblia inasema kitabu cha Wathesalonike sura ya 4 mstari wa 11 kwamba wale waliokufa ndani ya Kristo Yesu watainuka na watamlaki Yesu kule mawinguni.
Even we who are living shall be caught up and meet with him in the air.
Hata sisi ambao tunaishi bado tutakuchukuliwa na kumlaki Yesu kule mawinguni.
Oh, Jesus is coming.
Yesu anarudi.
Jesus is no longer in the grave.
Yesu anarudi.
Jesus is no longer dead.
Yesu hajafa tena.
Jesus is coming to get his church.
Yesu anarudi kuchukua kanisa lake.
Hallelujah. And now, the example that he has given us.
Sasa ujumbe aliotupa,
When he was beaten,
alipopigwa,
that pain that he felt is the pain that we feel when we repent.
maumivu aliyosikia yale ndio mio maumivu unayosikia unapotubu.
Hello?
Halo.
The same way he was buried
Vile alivyozikwa
is the same way we get buried when we are baptized.
ndivyo vile anavyozikwa tunapokumbana na magumu.
According to the book of Romans chapter number 6.
Kulingana na kitabu cha Warumi sura ya 6.
Hallelujah.
Haleluya.
Read from verse 1 going down there. You'll find it.
Soma kwa mstari wa kwanza kuendelea.
You'll find that what I'm saying, that's what Jesus did.
Utapata maneno yanayozungumza ile Yesu aliyofanya.
That is the only plan of salvation.
Huyo ndio mpango wa wokovu kwetu.
Do you want to see Jesus?
Unataka kumuona Yesu?
Are you ready to see Jesus?
Uko tayari kumuona Yesu?
Do you want to have Jesus in your life?
Uko tayari kumuona Yesu?
Do you want when Jesus comes to meet you?
Unataka Yesu anapokuja kuchukua?
Hallelujah.
Haleluya.
The only way, repent.
Njia pekee, tubu.
Hello?
Halo.
Whether you can dance,
Kama unaweza kuimba, unaweza kuruka, kupray, kusifu, kufanya kila sarakasi, lakini kama utatubu unapoteza muda wako.
sing, praise, jump and do everything. If you have not repented, you are just wasting your time.
Haleluya.
Hallelujah. The Bible says, repent.
Haleluya. Biblia inasema tubu.
Acts number 2,
Matendo ya Mtume sura ya 2 mstari wa 38.
verse 38. Acts number 2, verse 38.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38.
The Bible says,
Biblia inasema,
and when they heard this, they were pricked in their hearts.
na waliposikia hii walichomwa mioyoni mwao, na wakasema,
And they said, hey, what are we going to do?
tuende tufanye nini?
Then Peter said, repent, be baptized in the name of Jesus, and you shall receive the power of the Holy Spirit.
Petro akamwambia, tubuni, mbatizwe kwa jina la Yesu na mtapokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
That is the only plan of salvation.
Hiyo ndio njia pekee ya wokovu.
Acts number chapter 8, verse 16.
Matendo ya Mitume sura 8 mstari wa 16.
So today I'm teaching, eh? That's why I'm giving you so many scriptures.
Leo nafundisha
Acts number 8, verse 16.
Matendo ya Mitume sura 8 mstari wa 16.
The Bible says there was a man called Philip.
Biblia inasema kuna mtu aliitwa Filipo.
And this Philip was reading the Bible, but he could not understand what the Bible was saying.
Filipo alikuwa anasoma Biblia lakini hakuweza kuelewa inamaanisha nini.
Then the prophet that was reading was from the book of Isaiah.
Basi nabii aliyekuwa anasoma ilikuwa kitabu cha Isaya.
And he asked him, do you understand what you are reading?
Na akamuelewa, muuliza, je, unaelewa unachokisoma?
He said, I cannot understand if there's no one to interpret it for me.
Akasema siwezi kuelewa kama hakuna yeyote wa kunielewesha.
And when Philip believed, and when the Ethiopian eunuch believed,
Na ule Mwethiopia alipoamini,
Philip Baptized him because he repented.
Filipo Akambatiza kwa sababu alitubu.
Hallelujah.
Haleluya.
Another person, the Bible says he was a good person.
Na sasa anasema, Biblia inasema alikuwa mtu mzuri, alikuwa mtoaji,
He was a giver. He attended the services every time.
alienda ibadani kila siku.
His name was Cornelius.
Jina lake aliitwa Kornelio.
Acts chapter 10, verse 44.
Matendo ya Mitume sura 10 mstari wa 44.
And this Cornelius, the Bible says, as he was praying, the angel of the Lord came and showed him the vision.
Na Kornelio, Biblia inasema alipokuwa anaomba, malaika wa Mungu alikuja na kumuonyesha maono.
And the same time, the angel of the Lord was also speaking to Peter.
Na ule muda ule ule, huyo malaika ule ule alikuwa anazungumza na Petro.
Hallelujah. And he said, go to the house of Cornelius.
Haleluya. Akamwambia nenda kwa nyumba ya Kornelio.
And when he reached there, he told him, Cornelius, your giving has made a murmuration in heaven.
Na alipofika kule akamwambia, "O Kornelio, oh, sadaka zako zimeleta ukumbusho mbele za Bwana.
Everyone knows about you.
Kila mtu anakufahamu.
But there's one thing that you have not done.
Lakini kuna kitu kimoja ambacho hujakifanya, haujatubu bado.
You have not repented. You can be a good giver.
Unaweza kuwa mtoaji mzuri, unaweza kuwa mwimbaji mzuri, unaweza kuwa na kila kitu, lakini ikiwa hujatubu bado, huu ndio muda wako kutubu."
You can be a good singer. You can have everything. But if you have not repented, this is your time to repent. Hallelujah.
Haleluya.
Now,
Sasa
when he spoke to him, the Bible says, Cornelius, with all the households, they repented, they were baptized, and they received the Holy Spirit.
alipoongea naye, Biblia inasema Kornelio na familia yake yote wakatubu, wakabatizwa na wakapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
So for man to be saved, whether you are a great person
Kwa hivyo ili mwanadamu aokolewe, hata kama ni mtu mkubwa katika ardhi hii, nchi, tubu, ubatizwe na ujazwe Roho Mtakatifu.
on this earth, repent, be baptized, and receive the Holy Spirit. When you do that, you are being crucified, buried, and resurrected, just like Jesus Christ.
Unapofanya hivyo, unakuwa unasulubishwa, ukizikwa na kufufuliwa kama Yesu alivyofanya.
That's what we call the Pascha.
Hivyo ndio wanasema kwamba kuvuka.
This is the week of celebration.
Hii ni wiki ya wokovu.
It shouldn't be the week of crying, because Jesus has brought us salvation.
Isingekuwa na wiki kwa sababu Yesu ametuletea wokovu.
Are we together, children of God?
Tuko pamoja.
Are you getting something out of it?
Napata kitu kweli?
So the cross is the only solution.
Kwa hivyo msalaba ni kila kitu.
The only solution is the cross.
Suluhisho pekee ni msalaba.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Without the cross, we are doomed for hell.
Bila msalaba tunafanya bure.
Amen, amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Today, I just wanted to remind you that the business that we have as Christians,
Leo nilitaka tu kuwakumbusha biashara tulionayo tu kama kanisa.
hallelujah, whether we can bless you, we can pray for you, to have houses, to have whatever you can have.
Haleluya. Hata kama naweza kuwabariki, naweza kuombeeni, muwe na manyumba na vyote tulivyo navyo.
Yes, you can have those things.
Ndivyo ni Biblia.
But the best thing that you must have, repent, be baptized, receive the Holy Spirit.
Lakini jukumu pekee la muhimu, tubu, ubatizwe na upokee Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because that is the only qualification
Kwa sababu hiyo tu ndio kuhitimu pekee ambayo itakupeleka mbinguni.
that will take you to heaven. May the Lord bless you.
Wacha na Bwana akubariki.
Can we all stand as I hand it over to the pastor?
Simama kwa miguu yako ninapokaribisha.